Nguruwe anaweza kazaa watoto wachache, alicheleweshwa kupandishwa. Ile hiti ilipoanza ilipoa, ndio akampandisha, mayai yanakuwa fertilized machache, nikabakiza hawa.
Machache. Huyu nguruwe au nanili tembo?
Ndio mwenzie na yule anayenyonyesha pale.
Yesu, Yesu, Yesu. Huyu ni aina gani ya nguruwe?
Kwa hiyo alizaa watoto 15, lakini watu wakiona anajenga wanasema anatoa wapi hela huyu mama?
Na nilikuwa nauliza hapo hapo hapo,
Hawa wengine ni mafrimason kabisa, mbona amejenga nyumba kubwa hivi?
na ni nyumba kubwa sana.
Hii nyumba amejengaje? Hapo wanasahau mimi na mradi hivyo.
Mtu anayeanza kufuga pengine unamshauri aanze kufuga mbegu gani? Kuna
Walezi wazuri, ni wazazi wazuri, wanazaa watoto wengi na wanawaponyesha wote. Pia miili yao ni mikubwa na watoto wanazaliwa wana afya nzuri.
Okay.
Ni kwa mfano sasa hivi hii nyumba unayoiona hapa nimejengea kupitia mradi huu.
Wow. Wow.
Kuna kipindi walizaliwa viwete. Ukiona nguruwe anazaa watoto wengi hivi, inategemeana nimemix nini kwenye chakula cha mamake.
Oh.
Kabla hajabeba mimba alikutwa yuko hali gani?
Na mtu ambaye anaanza ufugaji anaweza akachanganyikiwa kwamba una nguruwe wengi na unauzia watu alafu bado unataka kutafuta nguruwe wengine. Hii ina maana gani kiufugaji? Kumbe ni mwalimu.
Nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi, wakakata nyaya wakaingia mbeba nguruwe wakubwa wakubwa makubwa kabisa.
Oh. Kabisa.
Nikasema labda alikuwa anatamani babaka alivyonioa mimi, alikuwa anamtamani.
Labda
Walibeba nguruwe karibu 15.
nafaa mtoto wa nguruwe auzwe akiwa na umri kiasi gani?
Na target nini?
Okay.
Lengo lake hasa anafuga ili iweje? Kama nafuga kwa maana ya biashara, wananiwekea kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Ilikuwa
Wakaniomba niwe reception. Ila wale waliniumiza. Kwa uzito.
ulianza kufuga nguruwe Mama Shani lini?
2008 nimefuga nguruwe pale pale kanisani, nilikuwa na mabanda kama 20.
2008. Oh, okay.
Sasa baadaye marehemu mume wangu akasema hivi, lakini nawakera watu, minguruwe inaonekana kama mradi wa kanisa, huku mradi wa mtu binafsi.
Oh. Wa kanisa tu. Yeah.
Usiwakere watu wengine wana hawafurahii.
Yeah, wafurahii na oh.
Kwa hiyo peleke kwenye shamba letu. Kwa hiyo nikawa 2014 nikawa kulikuwa na shamba letu hapa, nikawahamishia huko. Nilianza kuweka mabanda kidogo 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 kidogo, basi
Kidogo kidogo. Mabanda haya tunayoyaona ya kisasa ndio ulioanza nayo au kulikuwa na
hamna. Nilianza na mabanzi, nilianza mabanzi, nilikuwa najali zaidi sakafu.
ya mabanzi? Sakafu, okay.
Nikisha mimina zege kwenye sakafu naweka mabanzi. Sasa wakati mwingine wale nguruwe wa kienyeji wanatafuna mabanzi kabisa. Kwa hiyo nikaanza kutoa mabanzi polepole, naweka tofali, naweka hivyo hivyo, naweka hivyo hivyo.
Okay. Tofali.
Nilienda polepole, nilibadilisha polepole sana. Naona hapa nakunywa maji na yeye yuko hoi, na yeye anasubiria kuzaa.
Anakunywa maji. Wow. Okay.
Kwa hiyo nimewauza wenye mimba wengi, ndio maana naona mabanda mengi yako wazi, kwa sababu nilikuwa na ujenzi wangu na ujenzi, nataka nitoke kanisani.
Okay, ukae kwako.
Unajua umri unavyozidi kwenda, angalau unatoka eneo la kanisa na waleta wenye nguvu.
Upate wenye nguvu.
Mimi na mchungaji msaidizi ni kijana ambaye ni jembe zuri, akae hapo atakabiliana na ugeni wa usiku, wengine wanakuja maombezi usiku, mimi nikutwe na mimi nipumzike.
Okay. Akikaa hapo mambo yanaenda vizuri. Sasa kwa wewe utakuwa ushachoka nanili. Sawa sawa. Mtu anayeanza kufuga pengine unamshauri aanze kufuga mbegu gani?
Ni hivyo.
Kuna Duroc, tuna Pietrain. Tunavyozungumza hapa wako watu wengi sana ambao wanatufuatilia wangetamani kujifunza kuhusiana na kilimo ama ufugaji wa nguruwe. Na leo mtazamaji, kama haujafahamu, niko katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora hapa kwetu Tanzania. Tumekutana na mfugaji mzuri kabisa katika wilaya ya Nzega. Hivi shamba letu tunaliita nani?
Hall.
Hall Farm.
Hall farm.
Hall Farm. Shamba kubwa sana kama ambavyo unaweza kuwa unaendelea kutizama hapa, na nguruwe wengi wazuri wenye ambao ni mbegu nzuri na mbegu mchanganyiko. Kwa hiyo nikutie moyo kwa yule ambaye uko mbali au katika mkoa huu wa Tabora, fika kwa Mama Shani. Jina lake maarufu ni Mama Shani, ni mchungaji huyu wa EAGT hapa mkoa wa wilaya ya Nzega au halmashauri ya mji wa Nzega.
EAGT Nzega.
Lakini kwa jina la shamba lake linaitwa Hall Farm. Nilikuwa nasema kwamba kwa mtu ambaye angetamani kuweza kufuga na ana hamu ya kufuga lakini hana uwezo mkubwa wa kuanza na nguruwe wengi, labda wawili watatu, ungetamani mshauri aanze kufuga mbegu gani kati ya hizi mbegu ambazo zipo ulizo nazo?
Yaani haya mambo inategemeana tu na uwezo wa mtu, lakini walio wengi wanapenda sana Duroc. Duroc, sifa ya Duroc ni nguruwe wanaokuwa haraka, faster. Ni kwa sababu pia miili yao ni mikubwa na watoto wanazaliwa wana afya nzuri.
Okay.
Lakini pia tuongelee kwamba huyu mfugaji ana target nini?
Lengo lake hasa anafuga ili iweje? Kama anafuga kwa maana ya biashara, ni vizuri tu akaanza na Duroc. Lakini kama anafuga kwa maana ya kwamba anataka awe na malengo ya muda mrefu aje auze baadaye, mimi nashauri aanze na Large White. Large White ni walezi wazuri, ni wazazi wazuri, wanazaa watoto wengi na wanawaponyesha wote. Sasa kama ana uwezo, maana ufugaji unaenda na uwezo pia.
Kabisa, yani maana baada
Kwamba kama ana uwezo wa kufuga maana kitu muhimu, mabanda yake yako imara. Kwa mfano hivi niliweka system ya maji, si maana wanakunywa tu hivi. Je, mabanda yake yako imara? Je, ana uwezo wa kuwalisha chakula kulingana na kanuni za concept ambazo zinakuwa special kwa nguruwe mwenye mimba, anayenyonyesha, aliyetoka kunyonyesha? Maana kuna kanuni nyingi na watu tunaenda kulingana na uwezo wa mtu. Mi siwezi nikakwambia hapa nakidhi vigezo vyote vya ufugaji, hapana.
Lakini umejitahidi vingi, unaona umevikidhi, kwa sababu mpaka nguruwe wana afya nzuri hivi na
Mimi naagiza concentrate inaitwa Hendrix. Ilikuwa inatengenezwa Ubelgiji, sasa hivi wanatengenezea hapo hapo Uganda.
Hendrix. Wow.
Lakini mfuko mmoja wa kilo 50 tulikuwa tumeanza kununua kwa 140,000, tukaja 150,000, sasa hivi tuko 167,000.
Unazidi kupanda.
Ila tunaipenda ile kwa sababu kisha mix kwenye ukipalaza mahindi au ukinunua chenga za mchele, ukachukua ile Hendrix mfuko wa kilo 50 ukaweka na pumba za mahindi labda gunia 2, yani kwa watoto wanaenda faster. Ukaweka na mahindi ya kuparaza labda nusu gunia, au kanunua debe la chenga za mchele, wanaenda faster.
Chapo. Za mchele. Hivi chenga za mchele au mchele una virutubisho gani kwa nguruwe? Kuna watu wengine naona wanalisha pumba ya mpunga pekee na haweki chochote kitu na nguruwe wake wana survive.
Yaani lazima nguruwe wawe dhaifu, lazima nguruwe yani wasizae uzao bora, kwa sababu kila kitu mle kinahusika. Ukiona nguruwe anazaa watoto wengi hivi, inategemeana nimemix nini kwenye chakula cha mamake. Kabla hajabeba mimba alikutwa yuko hali gani? Ndio maana wana mwingine miaka yote namshukuru Mungu, nguruwe kazaa watoto watano, nguruwe kazaa watoto sita.
Anakula nini?
Lakini sisi tunafurahia nguruwe azae watoto kuanzia 10 na kuendelea.
Okay.
10, 12, 13, 14 sio mbaya, ila kizaa zaidi ya hapo nayo ni hatari.
Ndio naamini kabisa hapo.
Kwa mfano mimi mmoja alizaa 17, chuchu zao ni chache, ilibidi wafe wengine, ilibidi wengine wafe.
Hazienei idadi.
Ila kwa mfano hawa wenye mimba, huyu ana mimba, huyu ana mimba, wakazaa kwa kufuatana, unachukua watoto wa huyu unampa yule mwenye watoto wachache, wote wanapona.
Kweli?
Wote wanapona, inawezekana.
Kumbe inawezekana na hakuna madhara yoyote yanayotokea kwa habari ya maziwa labda.
Hamna, hamna. Nilishafanya hivi, yule alizaa 15, mmoja alizaa 8, nikahamisha baadhi ya nguruwe nikapeleka kwa yule 8, amsaidia, alimsaidia, wote wakapona.
Hawawi kama kuku. Kuku kama ukimpa vitoto ambavyo sio vya kwake anaweza akavidonoa akaviharibu na akaviua.
Nguruwe labda wao wamepishana kuzaa ndio atagundua, lakini wamezaa kwa anashindwa kugundua, hawezi kuelewa kwamba hawa sio watoto wangu.
Lakini kama wamekaribiana. Okay. Kwa hiyo sasa mtu vunje vunje sasa kwa haraka haraka tunapoelekea mwisho. Mtu kwa sababu watu wako tofauti. Kuna mtu mwingine analenga kufuga nguruwe ili azalishe, apate, auze vitoto. Mwingine anataka kwa ajili ya nyama. Ni yupi mzuri kwa upande upi, ili pengine yule atakayetaka kufuga kwa ajili ya nyama au kwa ajili ya kuuza vitoto, azalishe kwa ajili ya vitoto, ajue kwamba anaweza kaelekea kuchukua mbegu gani hapa?
Yaani hapa, yani mi naona ni sawa tu kote, ila nilisema kwamba Duroc kwa sababu mili yao ni mikubwa na nyama zao ni, lakini bado na Large White kama amelishwa vizuri na yeye anaenda faster.
Okay.
Yaani hawa wote tu ni wazuri, yaani Pietrain, Large White, Landrace, Duroc wote wanaenda vizuri, ni ulishaji tu.
Ulishaji.
Ulishaji tu, ila nilikuwa naongelea Large White kwa sababu anazaa watoto wengi afu anawaponyesha wote.
Wengi. Oh.
Ila mi Duroc hapa hata akizaa wengi wakazidi 12, mara nyingi wengine
Wanakufa kwa sababu ya kuwalalia.
kwa sababu ya kuwalalia na ule urafu, akikanyaga hivi ni mzito wa kutoa mguu haraka, mtoto analia, yeye bado amemkandamiza tu.
Okay. Mfumo wako wa chakula kwa kuwalisha nguruwe unazingatia nini zaidi?
Mi nazingatia nini? Vitu vya kuimarisha mifupa kama nini, calcium.
Okay.
Calcium ni ya muhimu sana, mifupa ya nguruwe ni laini, kwa hiyo wananunua calcium Nanunua bado natafuta kasha mliomo kwenye DCP ile ya kuku ile na yenyewe naongezea, afu bado naweka Pig Boost.
Oh. Okay. Okay.
Ndani ya Pig Boost kuna vitu vingi, ukisoma pale unakuta vitu vingi.
Vingi ambavyo
Kwa hiyo mi huwa naweka humo, naleta hiyo mahindi ya kupalaza au chenga, naleta hiyo Hendrix ambayo concentrate ziko nyingi nyingi na makampuni yako mengi, nimejaribu makampuni mengi, lakini ile nimeridhika nayo.
Yako mengi. Ambayo sasa wewe umeona kwamba ni nzuri ni umesema ni Hendrix, okay.
Hendrix.
Inafanya vizuri eh?
Hendrix inafanya vizuri zaidi. Nilikuwa nimejiunga na hawa watu wa Dar es Salaam wanaitwa Kitu. Nimeenda nao, lakini baadaye niliona maeneo mengine na perform, lakini maeneo mengine nikaona hamna, siendi sawa, nikawa nimeachana nao.
Kama hauendi sawa.
Niliona kwenye lactating, kwenye unyonyeshaji wako vizuri, lakini nilivyoenda huku kwenye nani,
Okay. Kwenye
kwenye watoto walioachishwa niliona hawaendi vizuri, lakini Hendrix inaenda maeneo yote tu, maeneo yote tu inaenda.
Inaenda maeneo yote. Sawa sawa.
Inaenda maeneo yote.
Nguruwe wako unawalisha mara ngapi kwa siku?
Mimi wanawalisha mara mbili.
Mara mbili.
Nawalisha mara mbili, ila wanaonyonyesha nawalisha kila wakati.
Kila wakati. Kikiisha unaweka.
Naweka kwa sababu kwa kawaida natakiwa huyu mama alishwe chakula cha kufidia kila mtoto aliyepo.
Oh.
Watakapoanza kula huwa wanamwibia na mama chakula, inabidi na uongeze chakula ili kuwe na asilimia ya mtoto moja moja.
Oh. Ya mtoto, okay.
Kwa hiyo hao wanatakiwa walishwe kwa kweli.
Sawa sawa.
Walishwe.
Okay. Nimefurahi sana. Mfumo huu kule.
Kule kuna vidume nimevihasi na vinenepesha kwa ajili ya nyama.
Okay, itabidi tuende pia. Nimeona wakati tunaingia kuna mashine hapa ndani ya shamba lako. Pengine ni ya whole farm hiyo.
Ya whole farm.
Inafanya nini? Na kwa kazi yake ni kuchakata chakula cha mifugo tu au kuna inafanya shughuli?
Nilikuwa nimeleta kwa maana yani mategemeo yangu yalikuwa nikiweka mashine hapo watu watakuja kukoboa wengi, alafu watakuwa wananiachia pumba wakoboe bure. Lakini wafugaji ni wengi, wanaondoka na pumba, wanaondoka na pumba.
Oh.
Nilipoona hawaniachii pumba, nikaona sasa nilete mfumo wa kuuza sembe.
Oh, okay.
Kwa hiyo ile whole pia mifuko yangu ya sembe inaitwa whole.
Wow, that's good.
Kwa hiyo
Unaongeza thamani ya shamba. Wow.
kwa hiyo nasambaza huko mjini na waomba wenye maduka, naweka hapa mifuko 10, hapa 5, hapa mingapi, alafu mwisho wa siku wakiuza wananiwekea kwenye akaunti yangu.
Wow. Kwenye account ya wow, that's good.
Wananiwekea kwenye, natafuta watu ambao nafahamiana nao kwa karibu. Kwa hiyo hiyo mashine niliweka kwa lengo la kupata pumba.
Okay. Oh, okay.
Nilipoona imeshindikana kupata pumba, mi mwenyewe naenda nanunua labda mahindi tani 2, tani 3.
Imekwenda.
Na mradi wangu nauendesha kupitia mikopo ya nani? Ya NMB.
Yeah. Okay.
NMB wana mikopo ile ya wakulima na wafugaji.
Kumbe na wao wanayo pia.
Wanayo. Wanayo ile ina unafuu kwa kweli, ina unafuu kiasi fulani.
Kuna mtu alinitajia sijui DCB Bank na okay.
Na wao huwa wanaangalia. Kwa mfano mimi sasa hivi nimeshakuwa mteja wao siku nyingi, wala hawawezi kuwa na mashaka na mimi.
Okay. Mshaka na wewe ya.
Kwa sababu pia wanakujulisha kwa tarehe fulani, kumbuka. Kwa mfano sasa hivi kila mwezi huwa nina sasa nichukua milioni 20 kwa maana niwe nimebeba na mahindi kule, nabeba na mahindi, nabeba na chakula.
Oh, okay.
Kwa mfano hizo Hendrix inabidi waagize kiasi kingi kidogo ili kuepuka gharama za usafirishaji. Kwa hiyo mashine inanisaidia.
Lakini unaona hakupata hasara katika plani yako ulivyobadilisha plani.
Hasara sio, tuseme ni hasara kidogo, kwa sababu bado natafuta soko.
Okay.
Maono niliyo nayo niwe na watu wanakuja kubeba hapa sembe wao wenyewe. Yaani nataka niwe napata oda kwamba niandalie labda kilo kadhaa za, maana nina mifuko tani kadhaa, nina mifuko ya kilo 20, mifuko ya kilo 25 na mifuko ya kilo 10 na mifuko ya kilo 5.
Oh. Au tani kadhaa. Ndio.
Natamani niende in terms of ton, sio nani
Yeah, of course. Sio kwa debe kadhaa magunia kadhaa.
mtu ila naupa hapo nauza, anakuja wa kilo 1, kilo 2 tunaenda.
Okay. Si haba. Nimeona watu wako ni wengi. Hata jana wakati nafika hapa nimeona watu wanapishana. Biashara ya nguruwe hapa Nzega kwa kweli unaionaje?
Biashara ya nguruwe Nzega kwa kweli haiko vizuri sana, kwa sababu mimi wateja wangu wengi ni Washelui Wa Singida vijijini na wa Igunga.
Mhm. Na Waigunga.
Najua mzunguko wa hela Nzega sio mzuri sana.
Sio ya.
Tangu tufungiwe ule mgodi wa Lusu, mzunguko wa hela Nzega sio mzuri.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo na wateja ninao, ila sio wengi sana.
Sio wengi.
Ila wanakuja, kwa mfano Kaliua walikuja walibeba nguruwe karibu 15 walienda nao.
Ah. Ase.
Huku Tabora huku wafugaji wengi wamechukua hapa hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata nikitafuta nguruwe siendagi Tabora.
Umu unacheza humu humu.
Kwa sababu nahisi kule ni mbegu yangu hii.
Mhm.
Kwa hiyo mimi na wana wapi sijawauzia sana.
Ah, sio kaleta.
Ndio maana naenda Karatu, naenda Singida vijijini, huko bado nguruwe wangu hawajaenda, wako Singida mjini, na muda si mrefu na Singida vijijini wataenda, si watakuja kununua Singida mjini.
Mhm, ndo na. Mhm. Moja. Mm. Mm, mm, mm.
Ndio tuna avoid.
Ukizungumza hivyo kwa mtu ambaye anaanza ufugaji anaweza akachanganyikiwa kwamba una nguruwe wengi na unauzia watu alafu bado unataka kutafuta nguruwe wengine. Hii ina maana gani kiufugaji?
Ina maana kile kizazi hakitakiwi kiwe wanapandana wao kwa wao, hasa ikitokea wametokana na mama mmoja alafu wanapandana.
Oh. Mhm.
Nimekuta kuna wakati alizaa nguruwe vitoto vipofu, wote vipofu. Nilipouliza wataalamu wakasema ametokana na kizazi hicho hicho.
Hicho hicho kimoja.
Kuna kipindi walizaliwa viwete
Mhm.
wakasema hapo ulipandisha nguruwe
Mm. Wa ndugu.
wa ndugu.
Oh.
Kwa hiyo nikaanza kuona vitu hivyo sikukutana navyo wakati nafuga nguruwe wa kienyeji, kwa sababu mimi nilianzia dume na jike, huyu dume na jike akazaa watoto 7, vijike 4, vidume 3.
Mm. Mmoja wa kienyeji. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikauza vidume vile vijike, nikavikuza vikabeba mimba.
Ukabakisha. Mhm.
Namshukuru Mungu vikazaa watoto 10 10. Sasa 10 10 tayari nina ngapi?
Mm. Na 20, 40. Na vilikuwa vinne.
40. Nikauza vidume vile, nikajistukia na nguruwe wengi.
Wengi ndani ya muda mfupi
Kwa hiyo ni vizuri kaanzia kidogo, ni vizuri kaanzia kidogo.
kabisa, ambacho unaendelea kusoma, unaelewa,
Lakini unaanzia wengi. Kwa mfano mteja wangu alikuja kuchukua vijike 5 na ndio anaanza. Nikamwambia nikimwangalia uwezo wake kifedha, ungeanzia hata watatu.
Kwa haraka haraka.
Akakataa, mimi naanzia watatu.
Lakini wengine unajua hawaoneshi kama wana hela, anakuja yuko mchafu mchafu na bahati mbaya sana au unamfahamu?
Ni watoto wangu wa kiroho nawajua, nawajua.
Okay.
Ila namshukuru Mungu ameshakuja kupandisha watatu tayari wanaiti, wameshapandwa, bado wawili.
Wow. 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 Hivi kuja kupandisha mtu hapa ni biashara nyingine
Kwa hiyo ni biashara nyingine, atakiwa alete hela.
hivyo eh?
Alete hela.
Se.
Kwa sababu watu wanategea kufuga madume.
Aha.
Sasa dume kama hilo mimi nafuga na hilo nafuga na lingine liko pale, alafu mtu anategea aje apandishe tu, haiwezekani.
Unalilisha, unalihudumia, upandishe bure.
Inabidi atoe.
Linakula chakula ili liweze kupata nguvu.
Mimi mama yao na huyu bibi nilinunulia Mwanza akiwa na mimba, nilinunua kwa milioni 1.5.
Mm. Yule.
Alipofika pale zaa watoto na tulivyotulia na kunyonya huyu, manaka na maziwa ya kutosha, ndio maana naona vipigi kelele.
Wow. Mm. Vimetulia.
Kwa hiyo nilimnunua kwa milioni 1.5 pamoja na usafirishaji, akafika kazaa watoto 13.
Mhm. Mhm.
Wakati huo bei yangu ilikuwa ni ya hasara tu, ilikuwa laki laki, lakini kwa sasa siuzi laki laki, nauza 150,000.
Mhm. Ehe. Mama. Kuona mimi hapa nijipange.
150,000, nauza 150,000.
Na kwa
Kwa hiyo wakawa wameshaingiza milioni 1 na ngapi na 300,000. Kwa hiyo kuna hasara gani?
ukarudisha haraka, hakuna hasara.
Akaja nzao ya pili akazaa watoto wengi.
Faida juu ya faida.
Sasa ikaja nakosa nguruwe dume wa kumpanda.
Mm. Mhm.
Niliondoka naye nikodi gari, nililipia mafuta 100,000, nikaandaa kijana akampakatia lile jike kwenye gari hadi Tabora, nikalipa 100,000 kupandisha.
Mhm. Mhm. Ehe.
Alipopandishwa nikamrudisha. Akaja akazaa watoto 14.
Kweli wewe mpambanaji.
Sasa 14, kuna shida gani?
Mm.
14 manake laki mbili mbili, manake umesharudia zile, rudisha hela ulizoenda kupandisha.
Mm. Usharudisha haraka sana.
Yaani kuna vitu vingine unajua watu wanaogopa kufuga nguruwe.
Mm.
Wanakula sana, wanakula lakini hawaingizi hela.
Mm.
Si wanaingiza hela.
Wanaingiza hela.
Sasa kama huyu anakula sawa.
Mm. Mm.
Hapa nikiangalia watoto 11 manake kuna watoto ambao watatumika kulisha, kurudisha gharama, wengine wananipa hela.
Mm. Mhm. Mhm. Hapo unasema ukisema wanatumika kurudisha hela unakuwa na maana gani katika mfumo upi?
Wanarudisha hela gharama za chakula, gharama za chanjo, kwa sababu nitakapowauza situmii hela yote kwa mambo mengine, natumia kwa Kwa kuweka kule kuleta chakula.
Kwa maana utakapokuja kuwauza. Mhm. Sawa. Kurudisha. Na kwa kawaida watoto huwa unawauza wakiwa na umri kiasi gani, au kitaalamu inafaa mtoto wa nguruwe auzwe akiwa na umri kiasi gani?
Kitaalamu sasa hivi, kwa mfano mteja wangu mmoja alikuwa anasema hivi, mbona tumeambiwa tuwe tununua watoto wa miezi 5 na miezi 6. Nikamwambia mbona utakuwa umefaidi sana. Sasa huyo nguruwe nimemlisha miezi 5 miezi 6, utanipa shilingi ngapi? Hapo lazima nipe labda kwenye 500,000 700,000. Kwa sababu nimelisha sana, nimetumia hela nini nyingi. Mimi nauza, nimejiwekea kanuni mwezi mmoja na nusu mtu anatakiwa achukue kwa 150,000.
Okay.
Mwezi moja na wiki moja.
Mwezi moja na wiki moja.
Ila wapo wanaonyonyesha siku 28 tu. Unatakiwa ndio mchukue.
Oh.
Wako wanaonyonyesha mwezi mmoja unatakiwa umchukue.
Mchukue.
Na hao wa Karatu waga nachukua mtoto wa mwezi mmoja kwa 300,000. 300,000.
Kuna utofauti gani kati ya mtu anayesema asubiri miezi 3 na anayemchukua akiwa na mwezi mmoja na wiki moja? Kiafya labda ya nguruwe.
Yaani anayesema usubirie miezi 3 ni mjanja, anakwepa changamoto za kulisha mtoto mdogo.
Oh.
Hawa wana changamoto, watakapotoka kuacha kunyonya lazima wapate chakula ambacho kitawafanya wasi lose weight.
Oh.
Kwa hiyo kuna gharama inatakiwa kile chakula chao kiwe maalum sana. Kwa hiyo pale kuna gharama ya chakula. Sasa watu wanaikwepaga hiyo.
Okay.
Wanaikwepa hiyo. Wanaikwepa.
Maono yako kwa miaka 5 Mama Shani kutokea sasa katika ufugaji wa mfugo aina ya nguruwe ni yapi?
Ni maono yangu
sasa.
Ya, ni kwa mfano sasa hivi hii nyumba unayoiona hapa nimejengea nani? Sana Kupitia mradi huu.
Kupitia mradi huu.
Nyumba yangu hii ambayo nataka nihamie mwezi huu mwishoni.
Wow.
Sasa hivi niko kumalizia hatua za mwisho mwishoni. Kwa hiyo naenda huko napumzika kwenye uzee mwema huko na najipumzikia, lakini naona faida ya nini ya nguruwe.
Unatulia kwenye kitu cha maana
Lakini watu wakiona anajenga wanasema anatoa wapi hela huyu mama?
Na nilikuwa nauliza
Hawa wengine ni mafrimason kabisa. Mbona amejenga nyumba kubwa hivi, hii nyumba amejengaje?
Na ni nyumba kubwa sana.
Hapo wanasahau nilianza lini. Wanasahau mimi na mradi. Mimi na mradi huu, mradi huu.
Hapo sasa, kwa sababu ni mchungaji, sadaka hata haingii hapo. Sadaka yote kwa Mungu.
Sadaka inaweza kwenye nguruwe.
Hawa ni nguruwe. Hapa ni nguruwe peke yake, ndo mradi wa nguruwe ndo umefanya kazi.
Hapana, na sadaka kwa sehemu imefanya. Lakini pia na washirika wangu. Si mimi ni mama yao wa kiroho.
Wana mwenye simenti mbili, mwenye ngapi na
Kuna wengine wameweka dirisha.
Wow.
Sema mama, tunafurahia juhudi yako.
Lakini nyumba kubwa sana.
Mimi nimeona nikuchangie dirisha. Haya madirisha niweka kwa 280,000.
Wow.
Anaenda na niwekea dirisha moja. Hakuna ubaya.
Very nice. Kabisa. Ina vyumba vingapi jumla?
Yaani hapo unapoiona ina vyumba tu vitatu, ila sebule ni kubwa inayoambatana na dining.
Unaona hiyo sebule itakuwa hata IST inaweza ikapiga mzunguko.
Maana nilipoweka hapo walisema hamna, huyu amejenga kanisa. Kuna majirani zangu Waislamu pale wakasema amejenga hili ni kanisa, na wadanganya, hii sio nyumba.
Oh, haiwezi jinsi ilivyo kubwa.
Lakini ukweli ni vyumba vikubwa kwa sababu na plani. Mimi na wajukuu wa kiroho na wa kimwili na watoto wa kiroho na kimwili.
Okay.
Nimegawa chumba kimoja kikubwa sana, nitaweka vitanda vingi, hata deka double decker naweka, maana huwa ninakuwa na wageni wengi.
Okay. Double decker tokea umepata wageni. Yeah.
Kila watoto wa kiroho tunaenda kwa bibi. Mi watoto wangu niliojaliwa ni hawa tu basi, huyu na huyu walioachwa na mama yao waliofariki.
Sasa unajenga nyumba alafu oh, Oh, maskini watoto bado wadogo.
Ambaye alifariki walikuwa aka kalikuwa kananyonya, kalikuwa kana mwaka mmoja, na walizuiliwa na baba yao wasinikute kabisa, ndio wamenikuta baada wameshakuwa wakubwa hivi.
Maskini. Walizuiliwa kwa maana ipi sasa? Sikukute mambo ya kifamilia hayo.
Basi mambo ya kifamilia, yani walikuwa wanaona, yani mi nashindwa kuelewa, eti walikuwa nasema hivi nitasingizia yani wazazi wa yule kijana wanahisi mimi nataka nianze kunyonya kufyonza fedha za yule kijana kwa kusingizia nini watoto.
Ni sawa. Wow, wazuri kabisa. Oh, watoto.
Sasa mimi Mungu amenibariki, mimi mtumishi wa Mungu, madhabahuni napata kama nguo unayoiona hii nimevishwa na watoto wa Sunday school.
Mtu mzima, mtumishi wa Mungu unalishwa na yes, bado kuna miradi. Wow. Ha?
Watoto wa Sunday school huwa wana wiki lao la watoto wa Sunday school, wanatuhubiri, Wanatufundisha, wanafanya usafi.
Wow, Mhm. Mhm.
Akasema tunamnunulia mchungaji wetu nguo, wakanunulia.
Oh, wow, very nice.
Sasa tena mimi ndio nianze kumfyonza mtu kivipi? Mradi wangu huu unanitosha.
Unanitosha jamani.
Unanitosha. Kwa hiyo
Mm.
wale wazazi wa huyu kijana naona ndio ambao walikuwa wana nani, wanazuia.
Mm. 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 Wanazuia.
Baadaye yule kijana akasema, mimi nimeona sio vizuri.
Mhm. Sio, hakuna sababu, lazima tuwape haki yao, wana bibi.
Mimi nimeona niwalete.
Mm.
Na mimi watoto nilijaliwa wawili tu, ndio huyo wa pili ndio anayeoa Moshi huyo.
Maskini. Okay. Na mchumba wake huyo.
Huyo ndio anaoa Moshi.
Wow, mzuri. Kitu kweli cha Moshi hiki.
Moshi, Moshi, mtu wa Moshi huyo.
Huyu mtu wa Moshi kweli kweli. Na rangi yao na rangi zao adimu. Sasa wao watakuwa wamefuata rangi ya mama mkwe.
Ndio nikasema labda alikuwa anatamani babaka alivyonioa mimi, alikuwa anamtamani.
Tamani maana rangi adimu hii.
Mbona na yeye ameenda kutafuta huyo huyo tena.
Mm. Rangi adimu kabisa.
Ndio hivyo.
Wow. Usalama wa nguruwe ama mifugo yako hapa ukoje?
Usalama wangu ni kutokana na kwanza kuweka hii fensi, alafu na vijana wangu wanaoishi humu.
Ndio. Mhm. Oh yeah.
Kuna vijana wanaishi humu, wakati mwingine wanazunguka usiku, wanawaka tochi, wanazunguka zunguka, sababu kuna vibaka.
Mhm. Okay.
Vibaka wapo, wanaweza karuka ukuta, labda akafanya fanyaje, lakini wale vijana wanafanya kazi.
Mhm. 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 Hakuna jaribio wala tukio lolote pengine la kutokea la wizi.
Tangu waniibie wakati niliweka fensi za nyaya, wakakata nyaya, wakaingia beba nguruwe wakubwa wakubwa makubwa kabisa mawili.
Oh. Mm. Kabisa.
Nikawa nimeenda benki, maana benki nao wakiona una uhakika wa marejesho wanakubembeleza wakati mwingine, anakwambia njoo uchukue bwana, kwani kuna tatizo gani?
Yeah, wakabembeleza njoo chukue bwana. Kwani
Unaenda unachukua.
okay.
Kwa hiyo mimi sina changamoto.
Mm.
Changamoto ni vijana wa kazi, ndio hiyo ni changamoto kubwa sana.
Mhm. Yeah.
Yaani unakuwa na kijana unamtrain unamtrain unamtrain. Kwa mfano kijana sasa hivi hata mwezi hajamaliza, ambaye tulikuwa naye hapa, unamtrain mpaka anajua vizuri.
Mm. Ikawa ame. Mm. Mm.
Majirani zako wafugaji wenzio wanakuja wanamuuliza, wanakulipa shilingi ngapi?
Shida. Akikosea kataja tu.
Wewe ukija kwangu bwana nitakulipa 1 2 3.
Mm.
Nimekaa na kijana wa Kihehe hapa miaka, maana mimi ni mzaliwa wa Njombe Kusini kule.
Okay. Mhm.
Sasa nimchukua huyo wa Iringa nikijua huyo atakaa vizuri.
Mm. Mm.
Ameshawishiwa mimi tu kwa jirani yangu pale juu.
Hapo juu tu. Hivi na jirani anakuwa na mshipa gani wa kuto kufikiri kwamba nitaonekana vibaya?
Alafu ni mtumishi mwenzangu, ni mchungaji mwenzangu, tena ni mwanamke mwenzangu sasa.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Lakini sasa ndio hivyo, ni sehemu ya nani.
Binadamu.
Hamna jinsi, hamna jinsi.
Mm. Kwa hiyo inabidi sasa aanze kuhangaika utafute mwingine.
Nimetafuta huyu, nimemtolea Moshi.
Mm. Wakati akiondoka sasa, huwa unakabiliana vipi na shughuli za uhudumiaji wa hawa nguruwe
Nimemtolea Moshi. Natafuta watu wa muda.
na wanapatikana?
Natafuta wa muda, wanapatikana, wanakuja.
Mm-hmm.
Bado wapo mashineni.
Mm.
Naona ulioongea naye jana ni wifi yangu. Ana kaduka kake pale, ananipokelea hela hapo za unga na sembe.
Mm, dada pembeni pale.
Maana kwenye hela inabidi uweke mtu ambaye angalau ambaye unamwamini.
Oh, okay. Unamwamini. Hela haina ndugu, mtu anaweza kalala nayo mbele.
Inabidi uweke. Kwa hiyo
Mm.
yeye anaweza akawasemesha watu, alafu bado ni mtu wa kufuatilia. Kuna vitu vingine anavifanya tu, anazunguka kaja akawalisha.
Okay. Mm, okay. Unakuwa unamwezesha tu.
Anaweza akawa basi wewe unakuwa una bado pale nimemwambia hivi sasa, wewe wifi yangu wewe, ili duka wewe tumia na umeme, tumia na deep freezer, tumia.
Mm. Mm. Kaa hapo.
Inabidi umpe vitu fulani vimchanganye changanye aone kwamba wewe ni wa muhimu.
Vimfanya aendelee kuwepo. Oh yeah, kabisa. Ndio binadamu tunataka hivyo.
Inabidi ufanye kitu.
Nje na kuwa mchungaji, kuwa mchungaji ni huduma. Kabla ya kuanza ufugaji wa nguruwe, ulikuwa unajishughulisha na nini pengine ambacho kaona kwamba kumbe nilichelewa, ningetoka mapema ili niingie kwenye ufugaji wa nguruwe?
Mi kilichonitoa kwanza kusini kule Ludewa kuja huku, kutoka Njombe kuja huku, mimi nilikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi.
Mm. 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 Mm-hmm. Wow, kumbe ni mwalimu.
Nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi, kwa hiyo nikaja, lakini pia kwa sababu mi wito wa kumtumikia Mungu nilikuwa nao tangu mdogo.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi za Kaisari na za Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baadaye afisa utumishi akasema, Bwana chagua.
Mm.
Kama ni Kaisari, Kaisari, kama ni Mungu, Mungu. Katokea 1999 wakasema anayetaka kuacha kazi kwa manufaa ya umma aseme. Kama ilivyokuwa unaona na koa koa hivi, huwa nina allergy ya vumbi. Kwa hiyo ile chaki ilikuwa nikiandika hivi lile vumbi lile nipa shida.
Inakupa shida.
Nikatumia hicho kigezo tu kwamba sasa nipumzike. Nikaandika barua. Sasa afisa utumishi kwa vile alikuwa na hamu sana niache kazi ili nimuondolee kero za kuomba ruhusa.
Ruhusa.
Alikimbiza barua wizarani yeye mwenyewe, nikawa namba 1 kukubaliwa.
Akihakikisha imejibiwa haraka.
Sasa 1999 unapata milioni 4.5. Sio haba wakati ule. Ilikuwa ni hela, nilijenga nyumba yangu nzuri, ila nilijenga kwa maana ya biashara.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo ikawa inatuingizia hela na mume wangu tunakula. Baadaye nikafungua duka. Sasa bado ile duka ni wewe mwenyewe.
Usimamizi.
Kwa vile mimi nilikuwa ni kiongozi wa kina mama wa kanda ya magharibi, naongoza majimbo 8. Nilikuwa msaidizi wa mkurugenzi wa kina mama majimbo. Sasa nilikuwa nikienda huko nikirudi duka limeisha. Nikienda kwa duka nikirudi nikalifunga lile duka.
Unaongeza hela nyingine.
Baadaye nikatapeliwa na wale wadesi. Wadesi wakaja, Wakaniomba niwe reception.
Ile desi ile. Ilikula wengi.
Ila wale waliniumiza. Nilipokuwa reception watu wakasema, Mama Shani, yuko, basi hela zetu ziko salama.
Kama Mama Shani yupo,
Hela zetu zikuwa, kawa wanaweka hela, wanaweka hela.
Ulibeba dhamana ya watu wengi.
Yaani walipokuja walitudhulumu hela zote.
Kutoweka. Nilisikia ingawa nilikuwa bado niko sijaanza mambo ya maisha.
Walitudhulumu hela zote. Tuliweka hela nyingi sana. Tulidhulumiwa zote. Afadhali vituo vingine wenzetu, meneja wao alifanya akili. Alipogundua serikali inataka kuchukua, kama mtu aweka 200,000 anamwambia chukua 80 acha 20. Alifanya kama yule kama wale anasema kwamba wale makadhi dhalimu, anasema hapa karibu nafukuzwa kazi hapa, hebu nifanye.
Kuwaibia.
Kwa hiyo alifanya sisi kwetu hatukuokoa kitu chochote.
Hata kitu.
Kwa hiyo nilipotoka hapo nikaona sasa mimi niendelee tu na biashara tu za kawaida. Nimefanya mengi. Nilikuwa sikai hivi hivi. Kienda kwenye huduma Kigoma nabeba mabazee, nabeba mawaksi, nakuja naanza kuyasambaza yale ya mikopo. Lakini nayo ina changamoto. Mtu amechukua, unaenda kuchukua unakuta amefariki. Basi unaomboleza na wewe unajiunga na waombolezaji pale unaondoka. Biashara za kukopesha
Zina mambo mengi sana. Watu wengi wanafungua maduka na baadhi ya miradi huwa wanaihusisha familia yao. Kwako wewe, mradi huu wa nguruwe unaihusishaje familia yako pengine?
Familia yangu kama ninavyokueleza, mimi nilijaliwa kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Wa kike ndiye aliyekuwa anajihusisha hasa sana kusapoti huu mradi, kusapoti kwa nini na nini na nini. Lakini sasa kawa amefariki. Tumebakia na huyo bwana huyo.
Bwana harusi mtarajiwa.
Na yeye akija huwa anafuatilia sana, sasa anajali vijana, kuwapa nguo, kuwatunza.
Yes, na wanajisikia vizuri.
Na unapoona holu maana yake Hosana na Lusungu. Mimi ni Hosana, yeye ni Lusungu. Kwa hiyo kila kitu anajua, huwa anaelewa. Leo tumechinja nguruwe anajua, na yeye mwenyewe ananisaidia kuuza kwa mtandao. Huwa anawarusha kwa mtandao.
Kumbe kwenye mitandao pia mna Instagram, YouTube nini?
Tunauza. Huwa na sasa wenyewe watoto wa nani hawa wa kidigitali ndio wanajua zaidi kucheza na mitandao.
Wanajua namna kucheza mitandao. Ni muhimu na
Kwa hiyo wengine huwa wananunua kwa njia ya mtandao tu.
Yes, ulimwengu huu.
Anasema tafuta gari, unamrudishia na cha ana point huyo na huyo na huyo anamlipia, mwingize kwenye gari, safirisha labda kwenda, yaani hawaja kanyaga hapa, ila wananunua.
Kweli. Safi, safi kabisa.
Wananunua, wananiamini, wananipa hela na watafutia guta, linasafirisha.
Inasafirisha. Toka umeanza ufugaji wa nguruwe, swali la mwisho kabisa, ulishawahi kujuta kuwa mfugaji wa nguruwe? Pole. Pole.
Kujuta kupo. Kuna mtu aliniambia nimwekee watoto 100. Watu wanakuja kununua na wakatalia. Maana nategemea mtu atachukua watoto. Na mimi nikawa mwaminifu kwake, ila hajanipa advance.
Na umemwekea.
Nilijisikia yule mtu ameenda kununua eneo jingine, hajanunua hata mtoto mmoja. Sasa kulisha watoto 100.
100.
Ndipo nikasema huyo amenipa akili.
Okay.
Huwa simwekei mtu bila kunipa hela.
Okay.
Hao naona wananyonya hivyo, lakini nimeshachukua hela.
Eh?
Haijalishi watapona hawatapona, lakini wanipe hela.
Hawatapona. Hivi kitokea kafa na mtu ashalipia inakuwaje?
Ah, na mimi
Kapotelea huko au ni unamfanyaje?
kwa mfano mtu
Amekuja amechagua na amelipa fedha, alafu yule mtoto akafa na bado yuko kwako.
Huwa yani sina wazo hilo na haijatokea.
Lakini kikawaida ikatokea, maanake utamrefund, utamrudishia, utafutie mwingine.
Kikawaida ikitokea itabidi ni nani? Itabidi nimwambie nivumilie, hii ni changamoto ya biashara.
Okay.
Nitamwambia hii ni changamoto ya biashara.
Lakini bado atatakiwa kupewa nguruwe wake, muda tu ndio utalangalia.
Atakiwa lazima apewe ila muda.
Okay.
Au naweza nikamwambia labda badilisha, chagua mahali pengine, na kitu ambacho mimi huwa nachukua kwa mfano hata mtu nimemwambia kwa huyu nguruwe mwenye mimba wakati wa kuzaa labda ikatokea vijana walileta uzembe, maana nguruwe anaweza kazaa watoto wachache, alicheleweshwa kupandishwa. Ile hiti ilipoanza ilipoa, ndio akampandisha, mayai yanakuwa fertilized machache.
Oh. Machache.
Kwa hiyo inabidi mtu mwingine namhurumia, namwambia badilisha huyu, chukua huyu mwenye watoto wengi. Kwa hiyo kwa vile hiyo sijawahi kuta, lakini naweza nikamchagulia nguruwe mkubwa mkubwa, mchukue, kwa sababu pia hao ni wateja wangu, lazima niwafurahishe.
Okay. Kamshukuru. Okay. Kabisa. Sawa, basi mimi ni kushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutupa mafunzo na elimu. Tunaamini kwamba Watanzania watakuwa wameelewa. Wale ambao jamani mnatafuta kununua nguruwe, nimewatangulia kuja hapa, lakini nawakaribisha Hall Farm kutoka hapa wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, hapa nchini Tanzania.
Whole Farm
Watu wangu wa Uganda wa nguvu, karibuni hapa Tanzania. Kuna mbegu nzuri kutoka kwa mama yangu mwaminifu nzuri, hata ukituma pesa ukiwa mbali, ni mchungaji jamani.
Ah, yani haipotei, haipotei.
Ana uaminifu wa hali ya juu, haiwezi kupotea. Unataka kuagiziwa nguruwe wapo na unaweza ukaagiziwa, ni swala tu la kutoa oda, unaonyeshwa picha then nguruwe wako anasafishwa, si ndio?
Ndiyo,
Basi Mungu akubariki sana.
asante.
Asante. Jina langu ni Alexander Mukwi, hii ni aBjo Farm Video One. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.